Kwa majina ndugu mwandishi, naitwa Ibrahimu Katera maarufu hapa sokoni Mdigo. Napatikana katika eneo la Msikukuu na Tandamti. Kwa hali iliyotokea sintofahamu kwamba ilikuwa chanzo ni nini kutokea moto ule. Lakini kitu cha kwanza ambacho tuliweza kukisikia katika sisi wafanyabiashara wa eneo hili, tulianza kusikia kitu ambacho kilitoka mlipuko mkubwa kama mfano wa bomu, ambayo ndio ikatokea moshi mkubwa juu na kuweza kupiga kelele maeneo yale, na ili tuweze kupata msaada wa kuzima ule moto. Baada ya watu kupigiwa simu, wale watu wazima moto fire wanafika eneo lile, walikuja na gari moja. Gari ile iliyofika pale haikuwa na msaada wa aina yoyote, kwa sababu wanaulizwa maswali, vipi harakati za kuweza kuzima moto? Fire haina maji. Isogezeni pembeni, ije gari nyingine, isogeze gari ile, tukasukuma tukaiweka pembeni. Inafikia hatua ya kuzima moto, ile gari nyingine haikuwa na manufaa ya aina yoyote, vitu vinazidi kuteketea mule. Mwisho wa siku hatua za uokoaji zimeshindikana, moto unakuwa unadumbukia mpaka ndani shimoni, ambao sisi wafanyabiashara wadogo shimoni tupo kule kwenye biashara zetu, lakini muda huo ikiwa tumeshatoka, biashara ndani kule zimeungua, na mpaka hata sasa hivi unaponiona mimi kuanzia chini mpaka juu, kazi hii mimi nimefanya usiku mimi peke yangu chini huko, nikiwa nikishirikiana na mtu mmoja ambaye anaitwa Mzee Mkagile, ndio ambaye tulikuwa tunashirikiana usiku kuweza kuchukua maji na kuweza kumwagia moto uliokuwepo katika eneo lile. Lakini moto uliotokea hapo juu ni mkubwa na watu wamekula hasara, na hali ya kuwa hata mimi mwenyewe biashara yangu ninayofanya nimepata hasara kwa sababu nauza viazi shimoni. Viazi vyangu vimeungua, kuna ndizi za majirani zimeungua. Kwa hiyo sisi wafanyabiashara wadogo kusema kweli tumeathirika, na hata mpaka hivi sasa uongozi uliofika mpaka hii asubuhi hapa kutoa tamko la kusema kwamba tusifanye biashara yoyote na tusifungue biashara zetu, pia bado ni athari kubwa kwetu. Bado ni nini? Ni athari kwetu kwa sababu tunauza biashara za kuoza ambayo inatakiwa iuze leo katika hali ya uhifadhi, unahifadhi leo, kesho ukiamka unajua unaifungua vipi, uuze vipi. Lakini sasa hivi tumefunga jana usiku mpaka saa hizi, mpaka tena kesho, kesho kutwa bado itakuwa bado tunazidi kuathirika. Hali ni ngumu, biashara ni ngumu, hazitoki. Na tunategemea mikopo ambayo inatusababisha sisi tuweze kuendesha maisha yetu. Tunaishi nyumba za kupanga. Biashara zimeshaungua kama hivyo. Bado ni athari kubwa kwetu, kwa sisi watu wa hali ya chini. Serikali ikae tuangalie sisi watu wa hali ya chini. Na wale ambao waliounguliwa na biashara zao kubwa zile, hatuwezi kujua zile pesa zao kwa ni kiasi gani, hatuwezi kujua. Mimi najua wanaumia sana, hata mimi pia ninaumia. Kwa hiyo uongozi ukae chini utuangalie kwa jicho kubwa kwamba tunafanyaje hizi biashara, na mpaka hivi sasa tunapozungumza tumeshaambiwa hizi biashara tusifungue. Ni kweli hatutofungua kwa sababu tayari ni maafa yameshatokea. Tutasikiliza viongozi wao watatoa maamuzi gani, lakini tunawaomba kwa hali ya kesho tuweze kufungua biashara zetu sisi hizi ndogo ambazo zinafanyaje, zinaoza. Hata kama ni kuzitoa tuweze kufanyia kwa pembeni, tupo tayari kwa sababu tumeshaathirika tayari.
Unafanya biashara gani?
Mimi nauza viazi
Na
Unauza viazi sokoni.
sokoni hapa sokoni Kariakoo.
Kwa hiyo moto umekuathiri wewe.
Mimi moto umeniathiri kwa sababu nauza viazi shimoni kule na moto umeingia shimoni kabisa, underground chini.
Lakini sasa hapo sio unalalamikia serikali, unataka iwaruhusu kufanya biashara.
Yani kwa hali hii jinsi ilivyo, kwa sababu huku nje kuna sehemu ambayo kidogo unaweza ukaweka biashara pembeni ukaweza kufanya biashara. Tunaweza tukafanya.
Unafanyaje na wakati biashara yako au unaanza upya?
Inabidi tuanze upya sasa, tutakwenda kulilia wapi? Biashara zetu sisi ni za kuweka, za kuchukua na kuuza ili tuweze kurudisha pesa za watu. Hizo zishaungua tayari, tumekopa, biashara za watu zimeshaungua. Tutafanyaje na wao? Bahati nzuri wao wenyewe, hili soko ni kubwa la kimataifa, linaonekana kila sehemu. Wafanyabiashara tunaonekana, tunafahamika. Si kama kwamba labda sisi ni wahuni, hapana. Tunafahamika maeneo yote kisheria na tunatambulika. Manispaa inatutambua.
Ni kiasi gani ambacho umepoteza?
Kiasi cha pesa kilichopotea, mimi msingi wangu kama msingi wangu ni shilingi 800,000 wa biashara yangu ni 800,000
Wewe ndio ulipoteza.
ndio biashara yangu iliyoungua kule shimoni.